Gabrieli akatoka baada ya miezi 6 akaenda kwa mwanamke anaitwa Maria. Akamsalimia, kisha akamwambia umepewa neema, Bwana yu pamoja nawe, utazaa mtoto ataitwa Yesu, atakuwa mwana wa aliye juu, atamiliki ufalme wa babake Daudi. Maria akasema, hili jambo litakuweje wakati mimi ni bikira sijui mume? Malaika akamwambia nguvu za Roho zitakujilia, tazama ndugu yako pia Elizabeth ni mjamzito, mimi mtumishi wake nitendeo nilivyosema. Tukaona swali alilouliza Maria ndilo lile lile swali alilouliza nani? Zakaria. Lakini tofauti ni wapi? Maria aliuliza kwa dhamiri njema na Zakaria aliuliza kwa dhamiri mbaya, akaadhibiwa. Chochote unachokifanya Mungu anaangalia dhamiri yako. Sisi hatutaona, ila Mungu anakuona. Bwana asifiwe sana. Mama yetu Rose, tuko pamoja na wewe. Njoo mimi huyu. Mama, niko pamoja na wewe kabisa mama. Kumbe kwa dhamiri mbaya. Mama anaona mtumishi wa Mungu yuko pamoja nami. Kumbe nafanya. Ila Mungu anaona. Yeye anaweka matumaini tuko pamoja. Sababu ni mtu wa rohoni, utaona tu na yeye ataomba, Mungu anafanya nini? Anakata connection. Sababu watu wa rohoni kaa mbali nao. Kaa mbali na watu wa rohoni. Kaa mbali na mtu wa rohoni. Nakwambia kweli. Kaa nao mbali. Indicator itapiga tu, Mungu anakutoa live bila chenga, digital mbele yake. Anakusoma, anakuchachanua mpaka kwenye mishipa ya damu, jinsi damu na maji inavyopita, inaenda kwenye moyo, kisha anapumua. Mungu anampa hekima ya kuishi na wewe. Anakaa kimya lakini anakujua. Sababu Roho wa Mungu hutupa hekima ya kuishi na maadui zetu. Anakuwa anakula na wewe kama kipofu. Wewe ukaenda kwenye mboga, yeye anaenda kwenye ugali. Ukarudi kwenye ugali, hataki kukugusa mkono. Sababu akakugusa tu mkono utashtuka, haya ameshanishtukia. Ukasema na yeye anasema tuko pamoja. Tuko pamoja mtumishi wa Mungu. Ukatoka, Roho wa Bwana anamwambia hatari sana mtu huyu. Kisha itafikia hatua Mungu atampa upako, ule upako utakuwa mwiba kwako. Kisha utakimbia mwenyewe, sababu Biblia inasema waovu hukimbia bila kukimbizwa. Haijalishi utakimbia kwa njia gani, unaweza ukakimbia una mega kanisa, lakini mradi tu unakuwa mbali naye. Na uzuri wa Mungu ukatoa 10, Mungu anarudisha 100. Sauli alipochaguliwa kwa mfalme akapiga mabega, akawa na kiburi. Mungu akampiga teke akamuinua Daudi. Huduma ni kama daladala. Sisi tunaopanda daladala tunajua hiyo. Siti ya daladala unaona mwenzako anakaa, kumbe na wewe unaitamania. Kituo fulani kwa Warioba shusha, akana naona kutana unakaa pale pale. Unaona mwingine kule atafuta kuinuka, anajirudisha tu. Kumbe yeye alikuwa anakaa ijapo una siti, lakini ulikuwa unatamani ya kwake. Sasa ndivyo maisha ya huduma ipo. Watumishi wengi tuko tunamuomba Mungu atutendee, atutumie. Wengi, nasema wengi, na mimi nimo. Kwa hiyo nikasuasua tu ananitupa pembeni na muweka mwingine pale. Mungu hajawahi kupungukiwa watu. Lakini nikabaki mnyenyekevu, anaendelea kunitumia. Njoo unakuta Warioba hamna anayeshuka. Unamwona kuna wengine wanawaka na vikwazo. Anajifanya kama atashuka, unaona anachukua begi na anafanya kama anatafuta kuinuka, na wewe unainuka, kisha tena njoo anaganda pale. Nakupa mifano ya duniani ili unielewe. Nikasema ya mbinguni hapa tutaongopeana. Nani ameshaenda mbinguni hapa? Sisi tutaongopeana. Oh, mbinguni kuna malaika na mabao, ulimuona? Tuleteane mifano ya hapa ambayo iko hai. Kwa hiyo ndivyo huduma ilivyo pale. Sasa mama na wewe jinsi unakaa pale, wengi hapa wako wanasubiri tu.
Inuka tu na yeye anakuja anaweka yake pale. Haya. Kwa hiyo siri ni unyenyekevu kwa Mungu.